The Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kindiki, viongozi wenzangu na wananchi wa hapa Keiyo, hamjambo. Your Excellency, yangu yatakuwa machache. Kwanza ni kukaribisha hapa kama viongozi wa hii region, tunasema Your Excellency karibu, na tunakuambia karibu tena na tena katika sehemu yetu. Your Excellency, hii program ya conservation ambayo imeanzishwa hapa Kaptagat na Bwana PS Chris Kiptoo, kando na mambo ya conservation, imeleta maneno ya kuinua uchumi, kwa sababu sasa sehemu hii watu wanapanda kahawa, watu wanapanda avocado. Na leo hii, Your Excellency, umezindua kilimo ya kokoa. Wakati si tulikuwa shule, tulikuwa tunasoma tu cocoa in Ghana, rubber in Liberia, tea in Kenya. Kuanzia leo vitabu pia ikuwe revised, tuanze kusema cocoa in Elgeyo Marakwet County. Na hiyo ni mambo ambayo itabadili uchumi ya hapa. Ile mimi nataka kuomba wananchi wa hapa Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu, hii seedlings ambao tunapewa lazima tuende tutunze, ndio baada ya miaka 2 tuweze kuvuna na kupata faida. Hatuwezi kuwa wananchi ambao tutakuwa tukipewa na tunaenda kuachilia. Lazima tutunze ndio tupate hiyo uchumi. Ya mwisho, Your Excellency, mimi nataka kushukuru Wizara ya Conservation na Kenya Forest Service kwa sababu kwa hii mpango hata ya fencing ya hapa Kaptagat wamesema wananchi hawa wataruhusiwa ku access forest only on designated places in a controlled manner, ndio mambo ya conservation iende mbele. Na mimi nataka kuomba Kenya Forest Service, kwa sababu avocado pia ni miti, kwa sababu kokoa pia ni miti, kama inawezekana tupande pia kokoa kwa hii forest, tupande avocado ikuwe wild, wananchi wakienda huko CFA wanavuna hiyo na tunaendelea na conservation, ndio tutumie hii forest maximumly kwa sababu ya kilimo, uchumi na conservation. Nikimaliza, Your Excellency, tunataka kushukuru wewe, umesimama na Mheshimiwa Rais na wewe umetembea Kenya kueleza projects ambaye serikali hii imefanya. Sisi tunasema two term, not because the president comes from here. Tunasema two term because of the excellent performance of this administration. Ya mwisho kwa afya, Your Excellency, unajua rais aliamuru waziri alete mswada kule bunge tuongeze pesa ya matibabu ya kansa, na mimi nawaambia wananchi hapa kupitia rais wa Kenya, ile malipo ya kansa ilikuwa 400,000, sasa ni 800,000 kwa kila mgonjwa Kenya hii. Ya pili, mambo ya maternity, serikali ya Kenya inagharamia kila mama ambaye anaenda kuzaa shilingi 10,000 kwa kila mama, na kama kwa bahati mbaya iko mambo ya upasuaji, serikali inalipa shilingi 30,000. Lakini nataka kuambia kina mama, kama unaweza zaa normal delivery, kwenda zaa normal delivery, mwili itarudi yenyewe ikuwe sawa sawa. Mambo ya cesarean tupunguze kidogo. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Chris Kiptoo, pongezi kwa hii conservation. Waziri Murkomen, pongezi, umeanza ile ya Cherang'ani. Sasa PS wangu Daktari Belio, wewe ongoza sisi tuanze ya Kapseret, alafu Sang na Cherargei watafute Felix Koskei, tuanze ngine kule Nandi, tuconserve hii region yetu ndio tuweze kuwa na kilimo bora, kwa sababu mwaka hii unaona mambo ya mahindi kidogo imeleta shida, Your Excellency. Your Excellency, tumekosa mvua, mahindi imekauka, lakini tumeona sasa Mungu ametupatia onyo, tuondoke kwa mambo ya mahindi, twende kahawa, kila mtu apande mahindi ya kukula kwake peke yake. Wewe hauna kandarasi ya kulisha Kenya, moboe biik kityo kuyo kotekto cheteru sikosikisyo akoboe ako ng'eringen akweket. Ongekol tuguk chekonech rabisiek asikebe tai. Kindiki ni fire si fire? Ni fire si fire? Asanteni sana.
Haya, ya mwisho, Your Excellency, tunataka upeleke shukrani kwa President kwa sababu last year tukiwa 9th edition of Kaptagat tulikuwa huko Simotwo, tukaomba degazettement of Tingwa Kibonge. Watu wetu walikuwa wamepewa shamba, wameishi, lakini hawajapata title deed. Tayari kwa cabinet mli approve na imeingia petition, imeingia kwa National Assembly na kwa sisi Sisi kama senators tunangojea National Assembly wamalize mambo ya debate yao kwa hiyo petition ili walete Senate, degazettement ifanywe, watu wetu wa hapa Elgeyo Marakwet County wapate title deeds yao. Ambie tumeshukuru sana. So governor, karibu. Karibu, karibu bwana governor.